Hongera sana. Ilipo mbungi na wewe upo. Leo unashuhudia nusu fainali ya namna gani hapa Temeke pamoja na Kibangu?
Siwezi kusema mimi ni hongera, mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye foundation. Gorofa lolote ukitaka kujenga kwanza linachimbwa chini. Mimi niseme tu hongera ni kampuni yangu ambayo sasa hivi nipo Clouds. Mambo mengine funika kombe mwanadamu apite, lakini kitu kikubwa kwanza uombee wale watu ambao wamekusababisha. Mimi Mbwiga nilikuwepo Dar es Salaam long time kitambo tu. Toka back in the day huko.
Wania hiyo.
Daddy year. Ukitaja watoto wa Dar es Salaam mimi Mbwiga, lakini Clouds the People Station kiongozo kabisa na mabosi wetu kabisa kama vile mwenyewe kabisa Joseph Kusaga, Madam Sheba, unakuta mwenyewe kabisa huyo bwana mtu mwingine anaitwa Seba Maganga, Marehemu Ruge, Mungu amweke mahali pema, Shaffih Dauda Kajuna na wengine wengi ambao mabosi ambao wamemtengeneza Mbwiga mpaka mimi nimekuwa hivi. Mister, kama hutaki sikulazimishi.
Awesta sana, tunaelewa.
La sio sana. Mimi kama chumvi sipandi bei, sishuki samani.
Na akipasha beki atoki kipa.
Duki na danga che, lakini ukija ndondo unapata radha nyingi. Radha nyingi ya ndondo kwamba tunacheka, tunafurahi. Utamnunia nani maisha umeyakosea mwenyewe.
Sasa tuje kwenye nusu finali sasa hii ambayo imefanyika leo na nyingine ambayo inakuja.
Wachezaji ambao wanatoka kwenye ndondo wengi tu, mafundi wengi. Mafundi ukimchukulia kama juzi umemwona juzi sijui jana sijui nini ile Azamu Idi Nado kaiba, yani ile timu kaivaa mgongoni. Sisi kuivaa mgongoni sasa na Pweza Mkavu. Pweza Mkavu sijui nani, namjua Pweza Mkavu.
Anakuaje?
Ukimtupa kwenye moto anakukumbatia. Sasa nyinyi si waandishi wa habari, mtafuteni Pweza Mkavu alafu mumtupe kwenye moto kwamba kuna mtu anaumia na kitu chake anachokipenda.
Ndio.
Mimi ndani ya Ndondo Cup ndo maisha yangu. Utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe?
Haiwezekani.
Shule daftari ulikuwa unaliona gumu, sasa unabeba mfuko wa simenti. Mbwiga mimi na vitu vingi lakini natoa kidogo kidogo. Natoa kidogo kidogo kwa sababu gani? Ndondo Cup ndo maisha yetu. Ndani ya Ndondo Cup kuna daktari, ndani ya Ndondo Cup kuna mastaa. Sasa hivi tunafurahi kwamba wachezaji wengi tunawaletea kibali cha kazi. Wachezaji wengi, lakini kama fundi anatengenezwa. Samaki na mapishi mengi. Samaki na mapishi mengi. Kuna masalo, kuna chukuchuku, kuna yule sema wanazi. Sasa wewe mchezaji ukamchukue huko umtafutie hapa, lakini baadaye wewe unamsifia akitakiwa achezi timu ya taifa.
Sawa, Mbwiga, licha ya kwamba wewe umetokea Clouds, katika haya ambao wanaocheza leo, hizi timu zinazocheza leo, wewe chama lako ni lipi?
Siwezi kuwa na chama, siwezi mimi kuwa polisi alafu mimi shangazi yangu anauza gongo sikupeleke. Mimi hapa niko kama Adamu na Hawa.
Hapa ulipo.
Hivyo hivyo. Na nasema kabisa la fraud haina zebra, ngariba ugopi mkojo. Na sifa yangu kubwa mimi, kama nitakuchoma sindano ile nitakwambia pole, sindano inaingia. Sisi Clouds sifa yetu kubwa, tunapoandaa jambo letu tunapenda kwanza likiki. Hata ukienda kwenye Fiesta, ukienda Ndondo Cup, ukimsikia mtangazaji wote wa Clouds the People Station, hauwezi kuwa lugha au valuvalu. Ndio maana mimi ninavyoona natamba sasa hivi.
Mbwiga, kwani mwenyewe umeucheza? Pengine hali ya vipaji unaionaje katika mashindano ya mwaka huu?
Unakosaje? Ukiuza samaki wajue majina, kuna kolekole, kuna tasi, kuna kibua, kuna mkangaja mwenda mambo akaja, kuna pweza mwenye kujiweza. Alafu kuna samaki anaitwa jeta, sifa yake kubwa kutumua mdomo hivi. Ukimuuliza Chazila li brother yangu mimi jeta, yeye anachanua mdomo. Alafu ukimuuliza samaki huyo riziki unapataje? Anakwambia chungulia kwenye tumbo langu. Lakini ukifika tunafunga mdomo, wewe ndio riziki. Humu wachezaji wapo kibao. Yaani sasa na shamba la matango. Shamba la matango unaweza kusema mna kitu, lakini mwenye shamba lake anamwambia kikapu kinajaa. Kwa sababu matango huyaoni juu. Yaani
Sasa Mbwiga, kwa ambaye hajawahi kuja kabisa kwenye mashindano haya ya Ndondo Cup, unamwambiaje anakosa nini?
unakosa uondo. Kwa sababu humu tukifika sisi kwanza tuko kama chakula kinaitwa chaulo. Wenyewe mnakijua chaulo?
Tupe sasa, tupe.
Chaulo ni chakula wali wa jana ambao Wahindi wanaukaanga ule wali. Wakiukaanga unafanyaje? Watu wanakula ule wali wa jana, kuna pilipili, kuna chumvi, kuna sukari. Wewe unakosaje kula vitu kama hivyo?
Sawa Mbwiga, leo ni nusu fainali ya kwanza, kutakuwa kuna nusu fainali ya pili siku nyingine. Unaitazamaje hiyo?
Sasa hiyo Ndio Wazalamu wanakuambia mkole wa nyani kibwa mkia. Denga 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 bao kumwende kuna uvyele.
Ukiwa na maana gani?
Tamba ukiwa kijana, ukiwa mzee utamtambia nani? Kesho ndio itakuwa zaidi ya hii. Kwa sababu gani nakwambia? Cheleko na mwenye mwana. Kuna mchuzi unaitwa chukuchuku, mlevi anakunywa, mgonjwa anakunywa.
Kwa nini unasema kwamba kesho itazidi zaidi ya hii?
Sio kuzidi. Hiyo patashika nguo kuchanika.
Nini kinaongezeka kwenye hizo timu?
Kuna urembo tu, kama vile unavyosikia wewe ulivyokwenda wewe mwanamke. Kwani mwanamke Kimasai sio mwanamke? Mbona umesuka rasta? Mwanamke Kimasai ananyoa kipara tu, lakini mwanamke urembo unaongezeka shehe.
Basi shukrani Mbwiga Mbwiguke.
Asante Mbwiga.
Unamnunia nani? Maisha umekosea mwenyewe, jipange. Daftari ulikuwa unaliona zito, sasa unabeba mfuko wa simenti.
Si Mwembe?
Yaani akondi.
Mwalimu wa hesabu kwa bora afanyeje? Mwalimu wa hesabu.
Unanichimba wewe.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.